Muda sio mrefu kikosi cha Young Africans kitashuka dimbani katika mchezo wa pili wa kusaka kufuzu nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ule mchezo wa kwanza ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Mamelodi Sundowns, timu hizo mbili zilitoka sare ya bila kufungana. Sasa huu ni mchezo wa pili ambao timu hizi zinakutana ili kusaka nafasi ya nani ataenda katika hatua ya nusu fainali, lakini Young Africans anaenda katika mchezo huo akiwa na majeruhi wachezaji watatu wa kikosi cha kwanza, namzungumzia Yao Kouassi Attohoula, lakini kuna Khalid Aucho pamoja na Pacome Zouzoua. Hawa wote hawatokuwepo katika kikosi cha leo ambacho kitawavaa Mamelodi Sundowns. Sasa tutazame vikosi vyote viwili ambavyo vinaanza hii leo. Kwa upande wa Mamelodi Sundowns, golini yuko Ronwen Williams, lakini kuna Teboho Mokoena, kuna Marcelo Allende, kuna Thembinkosi Lorch, alafu kuna Aubrey Mafosa Modiba, kuna Themba Zwane, Gomolemo Grant Kekana, Lucas Ribeiro Costa, Khuliso Johnson Mudau, kuna Divine Lunga pamoja na Peter Tanyanda Shalulile. Hiko ndiko kikosi cha Mamelodi Sundowns. Lakini kwa upande wa Young Africans, kikosi kinachoanza ni golini ni Djigui Diarra, kuna Ibrahim Bacca, Bakari Nondo, Dickson Job, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki, Lomalisa Mutambala, Nodu Joseph Guede, Jonas Gerald Mkude, Kennedy Musonda pamoja na Mudathir Abbas Yahaya. Katika kikosi hiki mabadiliko kwa upande wa Young Africans ni kwamba Mzize amempisha Guede katika nafasi ile ya ushambuliaji. E bwana, iko ndo kikosi ambacho kinaanza hii leo kwa timu za Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mchezo unapigwa kule Afrika Kusini. Je, Young Africans wataweka rekodi kufuzu katika hatua nusu fainali? Basi tusubiri dakika 90 zitaamua.